رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المستمعين، نستمر سويا في قراءة أحاديث باب القرآن، ونستهل حلقتنا هذه بالحديث 15. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea pamoja kusoma hadithi za mlango wa Qur'an na tunaanza kipindi chetu hichi kwa hadithi ya 15. Abu Ubaida qal: balaghani anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sami'a Hisham ibn Hakim yaqra'u surat al-Furqan ala ghairi qira'atihi huwa. Qala Umar: wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqra'aniha, فلببته بردائي فجئت به رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، إني سمعت هذا يقرأ سورة الفرقان على غير ما أقرأتنيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل: اقرأ. فقرأ. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هكذا أنزلت. قال عمر: فقال لي: اقرأ. فقرأت. فقال: هكذا أنزلت، إن هذا القرآن نزل على 7 أحرف كلها شاف كاف، فاقرأوا ما تيسر منه. قال الربيع: قال أبو عبيدة: اختلف الناس في معنى قول الرسول صلى الله عليه وسلم نزل القرآن على 7 أحرف. قال بعضهم على 7 لغات، وقال بعضهم على 7 أوجه، وعد ووعيد وحلال وحرام ومواعظ وأمثال واحتجاج. وقال بعضهم حلال وحرام وأمر ونهي وخبر ما كان قبل وخبر ما هو كائن وأمثال. وقد قيل لا يوجد حرف واحد من القرآن يقرأ على 7 أوجه، والله أعلم بحقيقة التفسير. Abu Ubaida amesema, imenifikia kuwa Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, alimsikia Hisham ibn Hakim anasoma Suratul Furqan kinyume na kisomo anachosoma yeye. Amesema Umar, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amenisomesha sura hiyo, nikamkunja kunja kwa nguo yake, nikaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikasema, ewe Mtume wa Allah, hakika yangu nimemsikia huyu anaisoma Suratul Furqan kinyume na ulivyonisomesha. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mtu, soma. Akasoma. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ndivyo ilivyoteremshwa. Amesema Umar, akaniambia mimi, soma. Nikasoma. Akasema, hivi ndivyo ilivyoteremshwa. Hakika ya hii Qur'ani imeteremka kwa herufi 7, zote zinaponyesha zinatosha, basi someni iliyo nyepesi katika herufi hizo. Amesema Ar-Rabi', amesema Abu Ubaida, wametofautiana watu kuhusiana na maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam imeteremka kwa herufi 7. Wamesema baadhi yao maana yake kwa lugha 7, na wakasema baadhi yao kwa mifumo 7: ahadi na maonyo, na halali na haramu, na mawaidha na mifano, na kusimamisha hoja. Na wakasema wengine halali na haramu, na amri na katazo, na habari ya yalokuwa kabla, na habari ya yanayokuwa sasa, na mifano. Na palisemwa kuwa hakuna herufi hata moja katika Qur'ani ambayo inasomwa kwa mifumo 7, na Allah ndiyo mjuzi wa ukweli wa tafsiri ya hayo maneno. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qad qaraa surat al-Furqan inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie, alikuwa ameshasomeshwa Suratul Furqan na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasamia Hisham ibn Hakim yaqra'uha ala ghairi alqira'ati allati ta'allamaha Umar. Akamsikia Hisham ibn Hakim anaisoma sura hiyo kwa kisomo chengine ambacho sicho alichojifunza Umar. Faamsaka bihishamin hatta ata bihi Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fashakahu ilayhi. Umar akamkamata Hisham mpaka akaenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamshtaki kwake. Fastamaa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ilayhima jami'an, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasikiliza wote wawili. Wa aqarrahuma ala qira'atayhima, na akawathibitisha wote katika visomo vyao viwili. Waqal hakadha unzilat, ikisha akasema hivi ndivyo ilivyoteremshwa.
Ai bikilta alqira'atain, akimaanisha kwamba kwa visomo vyote viwili. Thumma qal, kisha akasema, inna hadha alqur'ana nazala ala sab'ati ahrufin kulluha shafin kafin faqra'u ma tayassara min, hakika ya hii Qur'ani imeteremka kwa herufi saba, zote zinaponyesha zinatosha, basi someni iliyo nyepesi katika herufi hizo. Walilulamai fi bayani almuradi bi sab'ati ahrufin nahwu 40 qawlan ashharuha qawlan, na maulama wana kauli karibia 40 katika kubainisha makusudio ya herufi saba. Kauli zilizokuwa mashuhuri ni mbili. Al-awwal anna almurada biha lughatu al-arab, kauli ya kwanza ni kwamba makusudio ya herufi saba ni lugha za Waarabu. Fa innaha balaghat ila sab'in, kwa sababu lugha hizo zimefikia saba. Ikhtalafat fi qalilin min al-alfadhi wattafaqat fi ghalibiha wa hadha aqrabu al-aqwali ila as-sihha, lugha hizo zimetofautiana katika maneno machache na zimekubaliana katika maneno mengi, na hii ndiyo kauli iliyokuwa karibu zaidi katika usahihi. Athani anna almurada biha sab'atu awjuhin min almaani almuttafiqati bialfadhin mukhtalifa, kauli ya pili ni kwamba makusudio ya herufi saba ni mifumo saba yenye maana zinazokubaliana kwa matamshi yanayotofautiana. Nahwu aqbil wa ta'al wa a'jil wa asri', mfano wa aqbil na ta'al. Haya ni maneno mawili yenye matamshi tofauti, lakini maana yake ni moja ambayo ni njoo. Wa ajil wa asri', na haya vile vile ni maneno mawili yenye matamshi tofauti, lakini maana yake ni moja ambayo ni njoo kwa haraka au kimbilia. Wanusiba hadha ila al-akthar, na kauli hii imenasibishwa kuwa ndiyo kauli ya wengi. Wakhtara ba'du al-ulamai anna hadha al-haditha min al-mushkil alladhi la yudra ma'nah kamutashabihi al-Qur'ani wal-hadith, na wamechagua baadhi ya maulamaa kwamba hadithi hii ni katika hadithi zilizokuwa hazifahamiki maana yake kama baadhi ya aya na hadithi zilizokuwa katika mutashabihat. Wa kullu wahidin min al-ahrufi sab'ati yashfi wa yakfi, na kila moja katika visomo hivyo saba kinaponyesha na kinatosha. Falaisa li ahadiha maziyatun ala al-akhar, basi hapana kisomo kilichokuwa bora kuliko chengine. Faman qaraa biwahidin minha hasala lahu shifau warahma, na yeyote yule atakayesoma kwa kisomo chochote hicho katika visomo saba basi atapata ponyo na vile vile atapata rehma. Walidhalika qal faqra'u ma tayassara min, na kwa sababu hiyo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema someni iliyo nyepesi katika herufi hizo, ai ala ayi al-ahrufi kan, akimaanisha kwamba kwa herufi zozote katika herufi hizo saba itakayokuwa. Alhadithu sadisa ashar, hadithi ya 16. Abu Ubaida qal balaghani anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana idha nazalat alayhi ayatun qal ij'aluha fi surati kadha wa kadha au fi mawdi'i kadha wa kadha wama tuwfiya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam illa walqur'anu majmu'un matluun. Abu Ubaida amesema imenifikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa inapoteremka aya anasema iwekeni katika sura fulani na fulani na katika sehemu fulani na fulani. Na hakufishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Qur'ani imeshakusanywa inasomwa. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yadullu alhadithu sharifu ala anna tartiba alqur'ani wa iqtirana ayatihi ba'dha bi ba'dhin kana amran samawiyan min Allah azza wa jal. Inajulisha hadithi hii tukufu kwamba kupangika Qur'ani na kuambatana aya zake kwa nyingine ilikuwa ni kwa amri ya Allah mtukufu. Haithu kana ar-rasulu al-karimu yushiru ila kutabi al-wahyi bi an yaj'alu al-ayata an-nazilata fi surati kadha au fi mawdi'i kadha, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyekuwa akiwaashiria waandikaji wa wahi inapoteremka aya kwamba waiweke katika sura fulani na sehemu fulani. Wama mata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam illa walquranu kulluhu majmu'un fi adhhani ar-rijali mustaqirrun fi sudurihim, na hakufa Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Qur'ani yote imeshakusanywa katika akili za watu na imeshatulia katika vifua vyao. Wa musajjalun maktubun, na vile vile imeshaandikwa. Illa annahu lam yakun majmu'an fi mushafin wahidin, isipokuwa haikuwa imekusanywa katika msahafu mmoja. Naltaqi bikum ahibai almustami'in fi alhalqati alqadima insha Allah ta'ala, wa hiya alhalqatu alakhira fi hadha albab, fakunu ma'i. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, tutakutana katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah mtukufu, na kipindi hicho ndicho kitakuwa kipindi cha mwisho katika mlango huu. Basi kuweni nami, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وصادق عظيم سراجنا المنير، رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير.